Vipi mpenzi mtazamaji wa SwahilipotFM, karibu katika kipindi chetu cha SwahilipotAroma, na leo tunapika muhogo wa nazi. Na kama unavyoona muhogo wa nazi, mahitaji yangu ndio haya. Na kiungo muhimu ama hitaji muhimu la muhogo wa nazi sana sana ni muhogo wenyewe na tui la nazi na chumvi. Lakini mimi napenda kuongeza kitunguu saumu, kitunguu maji, pilipili boga ama hoho na dania ambayo sio lazima. Kama unavyoona mtazamaji wangu, tunaanza kwa kushambua muhogo, na huu muhogo tunaushambua tukiuweka kando, tukiuweka kwenye sahani ama ukipenda unaweza uweke direct ndani ya sufuria yako ili kuuosha na kuutoa mizizi. Muhogo huu kushambua ni rahisi sana, unavuta tu. Kama ni muhogo mzuri utauona maganda yanajitoa yenyewe. Kama muhogo ni mcherema utakuwa kidogo unapata tabu kutoa maganda. Na tunaukata katikati ili kutoa mizizi yetu. Mzizi ndio kama huu, na ule mzizi unakuwa mgumu wakati wa kula na hautakikani katika unapokula muhogo wako wa nazi. Hakikisha muhogo wako umeuosha unapomaliza kuushambua. Uoshe vizuri mara mbili, unauosha ukiusunza. Ukimaliza kuuosha sasa, muhogo wako ndio kama hivi, uko msafi. Utautumbukiza ndani ya sufuria ya maji ya moto ili kuuchemsha. Unahakikisha unauchemsha mpaka unalainika. Utauangalia kupitia kijiko ama uma, ukiuvuruga hivi unapasuka. Huu muhogo umeiva na ni mlaini sana. Utaelekea kuweka viungo vyako ambavyo ni kitunguu saumu ulichokikatakata, kitunguu maji ulichokikatakata kwanza, kisha utamimina tui lako jepesi ambalo ni maji ya nazi ama wengine wanaita matusa. Baada ya takriban dakika 10 ama 15 muhogo wako uko tayari na tui la nazi limekolea. Utaweka boga yako pale uliloikata vidogo vidogo na dania yako, uiwache ichemke kwa kama dakika 5 au 10, kisha utawekua. Baada ya muda mchache, mpenzi mtazamaji, muhogo wetu wa nazi uko tayari. Nitaupakua muhogo wangu kidogo sana kwa ajili ya kuonja. Na unataka kuhakikisha kuwa muhogo wako haujakauka sana, usije ukawa mkavu unanyonga koo. Na unapopakua muhogo wako utaongeza na tui lako la nazi kidogo. Mara nyingi watu hupenda kutumia papa ama samaki mkavu na pilipili ya kukaanga, lakini kwa vile mimi nimekaranga nyama na sio kila mtu anakula pilipili, nimeweka pilipili mbichi kando, ambapo atakaye anaweza kujipakulia. Na huu ndio muhogo wetu wa nazi kwa leo na kitoweo chetu cha nyama. Karibuni sana SwahilipotAroma.